Ebana, Harmonize amedondoka na posti moja katika Instagram page yake, na baada ya kudondoka na posti hiyo akaweza kudondoka na caption. Sasa nakupa fursa ya kukufafanulia posti hiyo. Ni baada ya yeye kuweza kudondosha listi ya zile trending video ambazo ziko top 3, ambako Nandy anashikilia namba 1, Nimekuzoea official video, alafu Hamisa Mobetto pamoja na Senator Kilakala Ex Wangu Remix anashikilia namba 2, alafu ya tatu tunakutana na Anjella hashtag sina bahati. Lakini pia tukumbuke tu kwamba kabla ya caption nataka nikujuze ya kwamba Anjella amezua gumzo baada ya kufikisha viewers milioni 1 katika ngoma yake ya hashtag sina bahati ndani ya siku moja. E bana, ni moja tu kati ya trending story kwa sababu alikuwa na viewers 2000K, yani 200,000. Sasa watu wakawa wanasema hawezi kufikisha 1 million Anjella, sijui nini imepanda imeshuka, naona wameshindwa kununua marobot na vitu kama hivyo, unaona eh? Sasa hiyo hiyo siku moja kabla haijaisha, Anjella kaja akafikisha viewers 935K, ambako hapo ni 935,000 na ushare huko, ikiwa ina likes 16K, lakini pia dislike 569, comments ziko 3.1K, lakini pia akaongeza subscriber wa kutosha mpaka kutoka 162K mpaka 170K, ambako hii ikaweza kuwashtua watu wengi. Sasa Harmonize akaja na baada ya kuweza kukujuza haya yote ambayo yanazua wasiwasi kulingana na ngoma hii ya Anjella hashtag sina bahati, na yeye Harmonize amekuja akaposti moja kati ya hicho ambacho nimekusogezea, lakini pia akaweza kuandika caption ambayo mimi nakupa fursa ya wewe kuweza kuisikia. Akasema, historia imeandikwa, tangu mziki uanze haijawahi kutokea nyimbo tatu za wasanii wa kike wote kutoka hapa Tanzania zikafatana kwenye trending mtandao wa YouTube kama hivyo zinavyoonekana. Hongereni sana. Akaweka vimoji vya Queen watatu, akasema oya wameamua. Akaweka vimoji vya kucheka, akasema licha ya makelele yetu yote. E bana, kweli tunasema ukimwezesha mwanamke basi anaweza akaweza hata zaidi yako. Lakini moja tu kati ya kitu ambacho kifahamu ni Harmonize pekee ameweza kuonyesha support kwa watoto wa kike. Kwanza kabisa aliweza kuonyesha support kwa Nandy kwa kufanya naye ngoma Achalizame ambako ilifanya vizuri na mpaka sasa hivi bado inafanya vizuri. Lakini pia akaja kuonyesha support kwa Hamisa kwa kuweza pia kumpa pushback, yani kuweza kumsaidia kuposti ngoma yake ya hashtag ex wangu remix kutoka kwake pamoja na Seneta Kilaka. E bana, na tukaona Anjella ni msanii ambaye yeye anamsimamia kutoka kwa Music Worldwide, lakini pia yuko chini yake, alimwamini akaweza kumshika mkono licha ya kwamba na yeye bado anahitaji kushikwa mkono, na akaamua basi kufanya hivyo ambavyo ameweza kufanya sasa hivi. E bana, sasa hivi mambo yanazidi kuwa hot huko mitandaoni, trending namba 3 sasa hivi Anjella hashtag sina bahati inazidi kufanya vizuri ikiwa ina siku mbili ambako ina 1 million viewers. E bana, subscribers pia wanazidi kuongezeka, lakini sisi tunasema Queen just go, alafu tutaona baadaye itakuwaje. Na haya yote ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii yataendelea kuwepo at the end, ama ndio itakuwa imeishia hapo? Sie tunasubiri tuone, kwa sababu tunasema Simba mwenda pole ndiye mla nyama, ama ni yule ambaye ana kisu kikali ndiye anakula nyama nyingi. Hatujajua kipi ni kipi, lakini sisi tunataka tukueleze tu kwamba bado rekodi ni nyingi zinazidi kutengenezwa. Harmonize naye anazidi kujitahidi zaidi kuhakikisha kabisa kwamba anamtengeneza bidada Anjella, lakini licha ya kumtengeneza Anjella anazidi kuonyesha support ambayo anaionyesha kutoka kwake kwenda kwa Anjella, ingawa bado na yeye anahitaji support kubwa sana ili aweze kuhakikisha kwamba anafikia mule ambako sisi mafans tunaopenda muziki mzuri tunataka yeye aweze kufika, ili tuweze basi kumpa ile pushback ambayo anakuta anaitegemea sana kutoka kwetu. Nimekueleza kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kutoka kwa Harmonize, lakini pia kuhusiana na kazi ni kwetu tu kuweza kushare hizo clip za video, lakini pia tuendelee kuzungumza mambo mengi sana ambayo yanazidi kumfuata Harmonize. Tumeona anafanya vitu vingi sana. By the way, shout out kwake, kwani tusimpe tu ile kinyonge nyonge, tunasema tu kweli ya kwamba anajitahidi na kitu ambacho amekionyesha kwa support hawa watoto wa kike is the big movement kwa Harmonize, yani is something ambacho hatukuwahi kutegemea. Tunasema proud of him, proud, lakini na hicho ambacho anakifanya, proud kwa hao maqueen ambao Zidi kutuonyesha kwamba wanaweza wakafanya vitu vya kitofauti, ambapo pia Hamisa Mobetto ni moja kati ya bidada ambaye ana watoto wawili, ni mwanamama lakini hajakata tamaa, hajahangaika kudanga, ameamua kufanya mziki. Mimi nimekueleza na kujuza mengi mpaka uwabariki na sisi zaidi. Hakikisha unatembelea page yetu ya Instagram, unaandika Mnazi TV unatupata, lakini pia unafanya kusubscribe na mimi nakuendelezea mastori kibao sana sana kupitia tuzo ambayo nimekujuza za African Entertainment Awards USA, ambako hizi ni moja kati ya biggest entertainment award show, ambako basi pale unahakikisha kwamba unaweza kumtagi msanii pia akaweza kuwa pia katika hizi tuzo. Lakini pia aliweza kupata shavu kupitia basi African Entertainment Award USA baada ya kuposti wimbo wake wa hashtag attitude, ambako wakasema is the trending now East Africa, Harmonize featuring Awilo Longomba and H Baba, hashtag attitude, hashtag One Africa, African Entertainment Awards USA, alafu hashtag music, hashtag Harmonize at Awilo Longomba. Hii ikapelekea kuaminisha kwamba naye atakuwa ni moja kati ya watu ambao watakuwa nominated katika tuzo ambazo ndo zimeanza sasa hivi, yani kwamba watu wanakuwa nominated sasa hivi wasanii mbalimbali. Lakini pia ukaweza kuposti na moja kati ya posti ya Rayvanny kuonyesha kwamba ndiye alishinda katika hizo tuzo mwaka 2020 kutoka Tanzania. Sasa hatujajua itakuwaje trip hii, atakuwa anapendekezwa tena Rayvanny ama atakuwa ni Harmonize. Nimekuambia kwamba wali show love kwa posti ya clip ya video ya hashtag attitude, alafu wakaweza kuandika hicho ambacho nimeweza kukusogezea. Ni moja kati ya ngoma ambayo imemfanya Harmonize mpaka sasa hivi ana viewers milioni 15 ya ngoma hiyo ya hashtag attitude. Lakini tukija pia kwa upande wa hashtag Sandakalawe, ni ngoma ambayo sasa hivi inamwakilisha vizuri sana Harmonize, ambako ameweza kufanikiwa kufikisha viewers milioni 6. Lakini pia na yeye anasema kwamba is the street anthem, yani ni wimbo ambao umekubalika, lakini pia ni wimbo wa kitaa, ni wimbo wa mitaani mitaani, ukipita basi is the street anthem tunasema, na watu wengi sana wameweza kukubali. Lakini pia tumeona posti mbalimbali watu wakizidi kula shout na ngoma hiyo hapo. Hashtag Sandakalawe ni Amapiano lifestyle, ambako inashikilia trending namba 1 katika lifestyle za amapiano nyingi ambazo zinazidi kufanya vizuri huko kwenye listi na chati ya nyimbo ambazo ziko in Amapiano lifestyle ambazo zinazidi kufanya vizuri. Nimekuambia hashtag Sandakalawe imefikisha viewers milioni 6, na kiukweli ni kwamba watu wana enjoy sound na watu wanasema kabisa kwamba wanasubiri pia ngoma nyingine Manda Kiwe remix ya DJ Zorba pamoja na featuring ambaye ni Harmonize, ambapo yeye hatazungumza zaidi pale ambapo ataidondosha, ndo tutaona basi moja kati ya mengi ambayo amefanya ndani yake. Lakini yeye pia amesema kabisa kwamba hii ya Amapiano teacher sasa hivi ndo anakuja kwa sababu anataka wafundishe ni kwa namna gani ambavyo yeye ni mwalimu wa amapiano kwa upande wa kibongo bongo. Hii imekuja tu baada ya Diamond Platnumz kuweza naye kuachia ngoma yake ya amapiano ambayo kwa sasa hivi pia inajitahidi na inafanya vizuri. Tunaizungumzia hashtag hiyo ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri, pia watu wameweza kuikubali na watu wanazidi kushusha komenti zao nyingi sana kupitia hiyo ngoma. Harmonize amesema he's the street anthem, nasemaje ndio wakati wa ngoma ya kitaa hashtag Sandakalawe ambayo inazidi kufanya vizuri, na amesema yeye ndiye mwalimu wa mapiano kwa kibongo bongo, amezidi kujipa jina jipya na watu wengine wengi wameweza tu kuzungumza mambo mengi. Lakini nikueleze tu kitu usichokifahamu ni kwamba amapiano ya Damian Soul Music ndio wimbo pekee wa hashtag amapiano mkali kutoka Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunasubiri tuone itakuwaje nayo hashtag Sandakalawe inaweza kufika humo. Lakini katika moja kati ya mambo ambayo yatambui ni kwamba tu Harmonize anazidi kushikilia rekodi kwa moja kati ya msanii ambaye anakuja vizuri sana, akiwa ni star ambaye ana muda mfupi sana kwenye industry, lakini akiwa na mafanikio makubwa sana katika muziki wake na kujitahidi zaidi kuweza kuwashika wasanii wenzake mikono, licha ya kwamba na yeye bado anahitaji kushikwa mkono. Mimi ni Tatiana Kwaniana, hakikisha una subscribe to YouTube, lakini pia unatana na notification hii hapa inakusaidia wewe kwa baraka zaidi. Bye bye.